Mambo yanazidi kuwa mazito. Siku ya jana nilikuja hapa nikakujuza kwamba baada ya Mwijaku pamoja na Soudy Brown na kuikubali performance ambayo Diamond Platnumz aliifanya kwenye show ile ya Global Spin iliyoandaliwa na waandaaji wa tuzo kubwa kabisa duniani za Grammy, na zungumzia Recording Academy ya Grammy Awards. Sasa leo hii naona mambo yanazidi kuwa mengine tena. Naweza kusema pengine huenda H Baba sijui kaamua kuingia mazima kabisa upande wa usafini au kuna kitu gani hasa hapa kinaendelea. Ngoja nikujuze, alafu nawe pia utanisaidia kujua au kugundua kitu gani hasa hapa kinaendelea, cause najua wataalamu wa mambo hamshindwi kitu. Kwanza kabisa H Baba alikuwa amemfollow HARMONIZE, as you know, alikuwa ni msanii ambaye anamkubali sana always, ilikuwa hivyo, na kupitia urafiki wake huo na HARMONIZE pamoja na ushabiki wake huo kwa HARMONIZE, alikuwa akimsakama sana Diamond na kumshambulia kweli kweli kwa maneno. Sasa baada ya Mwijaku kukubali mziki siku ya jana, lakini pia Soudy Brown kukubali mziki siku ya jana, na pia akakubali mziki siku ya jana, leo hii kamunfollow kabisa HARMONIZE kupitia ukurasa wake wa Instagram wenye followers zaidi ya 600,000. Ukijaribu kuangalia pale kuna mtu mmoja tu ambaye right now amembakiza kwenye orodha ya wale watu ambao wamewafuata kwenye mtandao wa Instagram, na mtu huyo si mwingine, ukikliki pale utagundua ni Simba, ni Diamond peke yake ndo kabaki pale. So H Baba huwezi amini jamani, kamfollow Diamond peke yake kupitia ukurasa wake rasmi kabisa wa Instagram. Baada ya kuposti siku ya jana akaandika, japo sikukubali ila kwa hili umeua, umeua. Aliposti posti nyingine tena, Diamond Platnumz alikuwa anawahamasisha watu waende wakatazame performance yake hiyo kwenye YouTube channel ya Recording Academy ya Grammy Awards. Alafu H Baba akaandika, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, kwa hili umeua, japo sikukubali ila kama naanza naanza hivi kukuelewa. Hivi kwa hili umeupiga mwingi sana, hongera sana Diamond Platnumz. Hii ni peji yangu, sio ya kikundi. So anasema kwamba hiyo ni peji yake yeye H Baba, sio ya kikundi. Kwa hiyo sio ya Konde Gang jamani, msimpangie cha kuposte. Maana naona mashabiki wengi wa Konde Gang walikuja pale kwenye sehemu ya maoni na kumshambulia kweli kweli. Jamani, H Baba hakuishia hapo, akapost post nyingine tena, hii ni video yake, alafu akaandika, mnatakiwa mjifunze, mimi nina maisha yangu binafsi, nimeridhika nayo, sina ninacho, ninacho kwangu, sijashawishiwa na mtu yoyote kumposti Simba Diamond Platnumz, ni mimi mwenyewe na kielele changu. Kama anafanya poa, kwa nini simposti jamani? Waswahili wanasema maneno kibao. Narudia tena, Msukuma hanunuliwi wala hanunuliki hata siku moja. Mimi sio mwajiliwa wa mtu, ni mwanamuziki pia, ni shabiki kama mwanamuziki mwenzangu kaupiga mwingi, kwa nini siseme? Nasema hivi, kwa hili Diamond Platnumz kaupiga mwingi, umeua. Ati nini? Umeua. Ati nini? Umeua. Jeshi la mtu mmoja ndio mimi, rais wa Insta ndio mimi, H Baba, wengine feki feki. Kosa langu ni kielele changu mwenyewe, peji ni ya kwangu, sipangiwe. Mimi sio chawa, mimi ni shabiki mkubwa, nikikubali nimekukubali kutoka moyoni, najitoa kufa au kupona. Ni maneno ambayo H Baba ameyazungumza, sio kuyazungumza kumradhi, ameandika kupitia ukurasa wake rasmi kabisa wa Instagram. Nyingine ni posti, aliposti ile dance video ya unachezaji ya kwake Diamond Platnumz. So hakuishia hapo, kama ulidhani pengine H Baba kaishia hapo, hajaishia pale. Aliposti posti nyingine tena akaandika kwamba samahani ndugu zangu, hii imejiposti yenyewe, sijui kuna nini, hii Huawei nilionayo sielewi, mwenye ushabiki wa kweli na mimi aninunulie simu, napata tabu kweli kuposti hii simu, nimeazima tu simu yangu imedondoka kwenye maji, nimeanika juani, sijui itapona, ngoja nisubiri na mvua zinanyesha, sintakuwa hewani mpaka nitakapopata simu. Asanteni mashabiki wa muziki mzuri. So najaribu kutania tu, ila ndo yeye ameamua kuposti. So mwamba ni kama katoa makavu hivi, katoa makavu live kabisa bila chenga. Huenda kuna kitu pengine hakiko sawa baina yake yeye na HARMONIZE, maana kufikia mpaka hatua ya kumunfollow au baada pengine ya kumposti Diamond Platnumz, pengine alijiwa juu na Konde Gang, pengine nasema pengine ndio maana amefikia uamuzi huo wa kumunfollow kabisa HARMONIZE na watu wengine ambao wako chini ya record label hiyo ya Konde Music Worldwide.
Kwa hiyo hatujui lolote linawezekana. Kwa hiyo anasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Ila kwa show ya jana jamani, siwadanganye, hata kama we ni hater, najua hata kama wewe ambaye unanisikiliza muda huu ni mtu ambaye unamchukia Diamond, lazima tu utakuwa umenyoosha mikono kisirisiri, hata kama ni chumbani, na ukasema du, ila mwamba katisha kweli kweli. Mimi nilikuwa miongoni mwa watu wa mwanzo kabisa kukuambia kwamba Diamond katisha kwenye ile show. Ukitaka kujua hivyo, ni baada ya watu ambao wengi sana ambao walikuwa against Diamond Platnumz, wengi wameukubali mziki. Mwijaku amekubali, we ni nani usikubali? Soudy Brown amekubali, we ni nani usikubali? H Baba ameukubali mziki, we ni nani usikubali? Najua watu wengi mnatamani kusikia maoni ya wadau wawili watatu baada ya H Baba kuonekana. Najua jana aliposti kama ameisifia tu show peke yake, lakini leo hii ni kama akamuelewa, ameanza kumuelewa kabisa Diamond Platnumz, na huenda anaweza akawa shabiki kindakindaki kabisa wa nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava. Hapa tunamzungumzia Diamond Platnumz. Naomba niwasomee maoni ya waja wawili watatu muone wao wana maoni gani baada ya H Baba kusema hivyo. Anaitwa Bongo Trending Habari, alikuja na kuweka emoji za kucheka. Anaitwa Mwengizi Touch anasema kwamba niko Mwanza kaka, tuonane tupate lunch hapa. Huyu ni shabiki wa Diamond baada ya H Baba kuonekana kama ni ajeni gani, basi anataka amtoe kidogo apate lunch. Anaitwa Mtonya Platnumz akasema kwamba oya, sijui nianze kukufollow. Huyu ni shabiki wa Simba kindakindaki, wa Diamond Platnumz kindakindaki, so anataka kumfollow rasmi kabisa H Baba baada ya kumsifia Diamond. Anaitwa John Boss anasema kwamba nikupe 5 kwa kumkubali Simba. Mondi ni kama maji, usipoyanywa lazima utayaoga. Anaitwa Tanzania Gossip anasema kwamba karibu sana WCB, washakuandalia show yako tayari pamoja na gari. Anaitwa Seta Cat anasema kwamba kwa hiyo umemfollow Mondi peke yake, shida yako tumia akili kama Mwijaku, wewe unajipeleka mazima alafu akikukataa hujui uende wapi. Anaitwa Shamila Oji anasema kwamba tatizo lako limeanzia kutokuwekwa kwenye listi na walowekwa hawana shida nayo hiyo show. Da, maisha haya jamani. Anaitwa Alex Samson anasema kwamba umeshajua kuwa ulikuwa hujui, asante kwa kuelimika. Ajenda kuu kutokomeza ujinga. HARMONIZE sio artist na ndevu zako utetee msanii aina ya ko. Jamani, mashabiki wana mambo kweli kweli. Anaitwa Regi nani huyu anasema kwamba pumbavu na lolote, umeachika unatafuta pa kujiweka, acha kujikosha, nenda street wana. Anaitwa nani huyu? Shiko anasema kwamba juzi ukamsapoti Wema, leo umemsapoti Simba. H Baba 1 million followers inanukia, umeingia timu ushindi. Anaitwa Ochid anasema kwamba umeamua kumunfollow kabisa jeshi, basi na sisi acha tu kuunfollow. Anaitwa Dino D anasema kwamba kwa hiyo umemfollow Simba peke yake. Du. Anaitwa Simba wa Dar es Salaam anasema kwamba mdogo mdogo tutaheshimiana tu. Anaitwa Samson Yohana anasema kwamba karibu nyumbani mwana mpotevu. Anaitwa Evelyn Said anasema kwamba nimekupenda bure kabisa. Anaitwa Bashiru nani anasema kwamba kumsifia mtu maana yake ni kwamba umemkubali. Jamani, maamuzi ambayo H Baba ameyafanya, wewe kwa upande wako unayaonaje? Yuko sawa hawa yuko sawa? Kwa upande wangu naona yuko sawa. Ni vyema tuwasupport wasanii wetu wote, na naviona hivi baadhi ya wasanii ambao walikuwa against Diamond Platnumz wameanza kunyosha mikono mmoja baada ya mwingine, maana karibia wote wale ambao walikuwa wanamshambulia Diamond wameukubali mziki wake. Naona kabisa Bongo Flava yetu sasa au mziki wetu kutokea hapa East Africa utaenda duniani vizuri kabisa. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.